Hapo sawa sawa. Sasa leo nataka tuzungumzie tuanze kuzungumzia market structure, muundo wa masoko,
Okay.
namna jinsi masoko yanavyotembea, yanavyo move. Ngoja nifute hizi data za jana hizi. Hapa pa clean. Tuangalie leo namna jinsi mfumo sasa wa masoko. Jana nadhani tuliangalia pair, tukaangalia maana ya time frame kwa kuiconnect na chart yetu hapa, unaona. Alafu kuna kitu kingine hatukukizungumzia jana kinaitwa indicator. Ngoja tukipige faster hichi alafu ndo tuende kwenye market structure. Indicators hizi ni tunasema ni viashiria ambavyo vipo kwenye masoko ya forex, lakini viashiria hivi ni tools mbalimbali, ni tools za kiteknolojia au za kidigitali ambazo zimetengenezwa ambazo zinafanya kazi tofauti tofauti. Umeona tools hizi zipo nyingi, mamilioni ya tools, yani yapo mengi sana. Mfano ukija hapa kwenye technical, hizi zote ni tools, zote hizi ni tools. Umeona sasa indicators hizi ni kama lenye jina linavyosema indicators zinatoa viashiria fulani, inatoa viashiria lakini indicator haijui kwamba bei inapanda au inashuka, isipokuwa indicators zimetengenezwa kwa kazi tofauti tofauti ama kwa kazi mahususi. Kama indicator ni ya taa, imetengenezwa kwa ajili ya taa. Umeona? Kwa hiyo indicator hizi, kuna indicator ambazo zimetengenezwa ambazo zingine zinaonyesha labda volume, kwa mfano ujazo wa trader wanao trade kwa wakati huo ambao wewe upo kwenye trade. Kwa mfano hapo ngoja ni search indicator inaitwa volume. Volume zipo nyingi hapa, constant kabisa. Ukishaibonyeza itakuja kutokea hapa, inatakiwa itokee hapa. Inaona bado haijatokea. Ah, nipo kwenye time frame kubwa sana, time frame ya 12 month. Ngoja nishuke kwenye 4 hours. Hizi bars za chini zilizotokea hizi ndo indicator hiyo ya volume niliyoiwasha, maanake inatuonyesha ujazo ama idadi ya watu wanao trade. Kama sasa hivi hapa bar iliyopo hii ni time frame ya 4 hours, ni time frame ya masaa manne manne. Manake candlestick iliyopo sasa hivi wakati huu ambao sisi tunaongea ni hii hapa ya mwisho hii ambayo ni sellers wanaonekana wana push soko kuelekea chini. Sasa hawa seller wame ujazo wao ama wingi wao, lakini sio tu seller, kwa sababu ndani yake hapo kuna buyer, lakini huwezi kuwaona mpaka waweke nguvu zaidi, wa push bei ndo itapanda zaidi, itapanda huko juu. Lakini hii candle ujazo wake, trader wanaoitrade maanake ndo tunasema wameelezewa katika hii volume chini huku, hii bar ya chini, umeona, hii ndo inaonyesha kwamba trader wanaonekana wapo kwa kiasi gani. Kwa hiyo volume hizo unaziangalia, unalinganisha na huku before, unaona volume zipo the same, zipo katika level ile ile, lakini kuna wakati ama ikifika mida ya masoko yale ambayo yanakuwa yamechangamka London na New York, ndo unakuta volume inapanda, unakuta hii bar ya chini ambayo nimewasha sasa hivi ya volume inakuonyesha kabisa kwamba sasa hivi watu ni wengi sokoni. Kwa hiyo unaendelea kufanya uchambuzi wako na unakuwa makini zaidi, kwa sababu unakuwa tayari unajua kwamba trader ni wengi sokoni, na kama trader ni wengi sokoni, maana yake wanaweza wakapush bei kuelekea juu ama kuelekea chini na ikaenda kwa nguvu sana. Unaona? Kwa hiyo hii ni indicator moja wapo ambayo inafahamika kama volume. Lakini ukiacha volume hiyo, kuna indicator nyingine, kwa mfano hizi hapa ni indicator complicated ambazo nitakuelezea mbeleni kidogo, ila kuna indicator nyingine inaitwa MACD. Nakupa kwanza indicator ambazo ni simple ambazo zinatumika sana. MACD hapa ya chini, ngoja niitoe sasa hii volume, yani remove zote, alafu weka MACD, moving average convergence divergence, tunaitaga MACD, ambayo ndo hii inaonyesha kuna bars, inakuwa ina bars. Ngoja nipandishe juu ili uione vizuri. Alafu bars hizi ndo ni hizo histogram.
Umeona zinafahamika kama histogram, alafu kunakuwa kuna mistari miwili, hizi line mbili, line moja inaitwa MACD na line nyingine inaitwa signal. Line moja inaitwa MACD na line nyingine inaitwa signal. Umeona? Kwa hiyo MACD ndo imebeba yenyewe jina lenyewe la hii indicator. Hii indicator sio kwamba inakwambia bei sasa hivi inapanda au bei sasa hivi inashuka. Hii na yenyewe inakuonyesha kwamba ikitokea tunasema kwamba overbought ama oversold, kwamba buyer wamebuy sana kupitiliza, ndo hii indicator inatambua kwamba katika hii point hapa buyer wamebuy sana kupitiliza, imetokea overbought. Ndo kinachotokea unakuta huu mstari wa MACD mstari wa signal una ucross mstari wa MACD kuelekea juu. Umeona hiyo manake inakuonyesha kwamba sasa hivi ime overbought, lakini kwenye forex jinsi ilivyokuwa soko ni la ajabu, hata kama ikiwa bei imepanda na inaonyesha kabisa kwamba ime overbought, huwa mara nyingine inatokea unakuta sasa hiyo ndo momentum yenyewe, buyer wanaona kwamba bei imeshakuwa watu wengi wana buy wananunua, kwa hiyo tunaelekea long, tuna buy wote. Kwa unakuta buyers wanakuwa wanaendelea kupush bei inaendelea kupanda. Kwa hiyo hizi indicator kimsingi hazikwambii bei inapanda au inashuka, na wala usije ukafikiria kuzitumia kuhusiana na kwamba zitakwambia bei inapanda au inashuka hizi indicator. No, hizi zina kazi yani kazi zake ni purpose kabisa, ni kazi maalum. Kama indicator ni ya volume, ni ya volume. Yenyewe haikwambii bei inapanda wala inashuka, inakwambia tu kwamba sasa hivi trader ni wengi. Umeona? Kama ni indicator ya sijui kwa mfano kama hapa na indicator moja inaitwa market session. Umeona zile session nilizokuwa nawaelekeza jana ambazo nilisema zipo nne kubwa duniani: London, New York, Tokyo pamoja na Sydney. Hizo session zote sasa ni rahisi sana ukitaka kuwa unaziangalia hapa hapa ukiwa kwenye chart, kwa sababu kuna indicator yake ambayo inaitwa market session. Unakuja tu kwenye indicator hapa kwa kupitia trading view, lakini ndo unaipata hii. Umeona, unakuja kwenye indicator una search hapo market session hii hapa by Leviathan. Ukiandika market session zipo nyingi kwa sababu ni watu wengi wanatengeneza hizi platform, lakini hii hapa ambayo nimeiwekea star ndo hasa ambayo mimi naitumia na ndo hasa inajibu maswali yetu vizuri. Inaitwa market session by Leviathan. Umeona? Kwa hii ndo hii niloiwasha sasa hapo. Kiwasha inaleta hivi vialama ambavyo, yani zoom ili vione vizuri. Ya, niende kwenye time frame ndogo ili tuone vizuri hapa, dakika 30. Ya, hizo boxes zilizotokea kwenye chati ukiangalia utaona, ukiangalia vizuri utaona candlestick zimeenda, lakini kuna box nyingine zimetokea kwa zime overlap. Umeona hizo boxi zina maandishi juu yake zinaonyesha kwamba box hii ni ya Tokyo, manake session hiyo zilipopita hizo candlestick zilipita kwenye session ya Tokyo, sehemu ambapo imezungushiwa hizo box. Umeona kama ni box ya London, manake hizo candle zilipopita hapo ni sehemu ilikuwa soko la London. Kama ni box ya Tokyo, manake hizo candle sehemu zilipopita, manake zilitembea wakati wa session ya Tokyo. Umeona hivyo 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 inaendelea. Umeona, kwa hiyo nikizoom hapo unaona kama sasa hivi muda huu tupo kwenye New York na ndo hii hapa unaona price ilipo sasa hivi ni session ya New York imefunguka tangu saa 9 inaendelea mpaka sasa hivi itaenda mpaka saa 6 usiku. Kabla ya hapo tulikuwa na hii hapa London. Umeona, na hapa hapa unaweza sasa ukaangalia kitu kingine, na hata kwa muda wako pia binafsi unaweza ukawa unaangalia wewe mwenyewe kwa kutumia hii indicator utagundua kwamba ni wakati gani bei inakuwa inakimbia sana, aidha kupanda juu ama kushuka chini. Ukiwasha tu indicator afu angalia sasa kwenye session hizi, session ya London imereact vipi? Umeona kila siku, umeona, kwa sababu kila siku hizi session nne zinapitiwa. Kwa hiyo unaangalia kama sasa hivi New York ndo ipo hii, lakini iliyotoka ni London. Ukiangalia box ya London unaona kabisa. Ngoja ni highlight ili uzione vizuri pia. Umeona London siku ya leo ilikuwa ndo hii hapa, na unaona price imeshuka, imedrop, GBP USD imeshuka kwa nguvu sana. Hii ni time frame ya dakika 30. Umeona, kwa hiyo session ya London yote bei ilikuwa ina drop tu. Umeona mpaka ilipokuja kuungana na New York bado bei ikawa ina drop, ikaendelea ku drop. Umeona sasa hivi ndo inaonekana buyer wanataka ku push kuelekea juu. Lakini kabla ya hapo kulikuwa na Tokyo. Unaona Tokyo hii hapa. Ngoja nitoe hii London alafu niwekee Tokyo.
Na hichi ndo kitu nilikuwa naambia kwamba hizi session zina tabia tofauti tofauti. Hii pair ni GBP USD. GBP USD nilisema kwamba tunatarajia kwamba itakuwa very very aggressive wakati wa London session na New York session, lakini wakati wa Tokyo unaweza ukaona kwa mfano tu, lakini sasa usiclaimishe, sio mara zote, kwa sababu kunaweza kukawa kuna news na vitu vinginevyo. Unaona hii ni Tokyo na unaona bei imetembea kwenye ranging. Hii ni ranging ambayo ni tight, aina za masoko ambayo tunaenda kuyasoma muda mfupi ujao. Umeona, kwa Tokyo, London, New York, usiku atakuja ataingia Sydney, atakuja atamwachia Tokyo tena. Kwa hiyo siku ya leo ilianzia hapa alipoanzia Tokyo. Jana ukirudi tena unakuja kuona jana hii hapa. Umeona jana sasa unaona masoko hata London session ilikuwa haina movement kubwa, hata New York session ilikuwa haina movement kubwa. Ndo hapo nimekwambia kwamba haya masoko hayakaliliki, usiyakalili. Tunasema kwamba mara nyingi, umeona muda mwingi ikitokea London session na New York session bei huwaga inaenda aggressive sana, lakini inaweza ikatokea bei isiende aggressive hata kama ni London session au ni New York session. Inatokeaga na inatokea mara nyingi kutokana kwamba kuna sababu nyingi zinazosababisha masoko ya move. Umeona sometimes kunaweza kuwa kuna news ipo saa 9 mchana, news kubwa sana kama NFP. Umeona alafu London session imeanza saa 5 hapa. Sasa ukiwa umeclaimisha kwamba kila London session ikianza saa 5 tu lazima soko linakuwa na nguvu, lina move kwa nguvu. Kuna tabia za traders, kuna tabia za kitrading kwamba kama news ipo saa 9 mchana, hata kama saa 5 limefunguliwa soko la London ambao tunasema kwamba likifunguliwa tu basi volume inakuwa kubwa, watu wengi wanaingia kutrade. Sasa kukiwa kuna news kubwa ambayo kila trader anajua hii ni news ambayo inaweza ikashake soko ikasababisha soko lika move direction fulani kwa nguvu, watu waga wanasizi, unakuta ile volume kubwa au ile movement, hiyo volatility ambayo tunatarajia kwamba itakuwepo London session itakapofunguliwa saa 5 asubuhi au saa 4 asubuhi, hatuipati. Umeona, hatuipati. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini hatuipati? Kumbe ukija kuangalia news unakuta saa 9 au saa 10 kuna news fulani kubwa sana. Kwa hiyo trader wanakuwa wote wanasikilizia mpaka ile news. Kuna trader ambao wana trade news, kuna trader ambao hawa trade news. Kwa hiyo wanao trade news wanasubiri, hawa trade sasa hivi mpaka mida ya news. Umeona? Yaani mtu anaye trade news na siku ikiwa ni siku yake ya news, lazima anasubiri mpaka muda wake wa news. Lakini pia kitu kibaya ni kwamba hata mtu ambaye hatrade news, mtu kwa sababu kuna watu wengine hawa, kwa sababu trading ni uchaguzi, ni machaguo. Kila mtu anachagua anachokitaka na anafanya, kwa sababu options zipo nyingi sana kwenye masoko ya kimataifa. Unaona? Kwa hiyo kuna hata mtu ambaye hatrade news, amechagua kuto kutrade news, lakini still bado atatakiwa kufuatilia news kwa sababu asipozifuatilia zinaweza zikamharibia kwenye style yake ya kutrade, kama ni technical labda news zinaweza zikaja zikamharibia. Kwa hiyo lazima apay attention. Kwa hiyo kama ni siku hiyo na yeye anaona kabisa mimi si trade news na leo kuna news saa 9 na sasa hivi ni saa 5, inaweza ikamsababisha akatulia akasubiri. Kuna traders wengine ambao waga hawatrade kabisa news, wanasubiri mpaka zipite, umeona, mpaka news itangazwe labda lisali moja au masaa 2 baada ya news, ndo mtu sasa anaanza kupima na kuangalia kwamba uchambuzi wake unamwambia nini na anataka kufanya nini. Umeona, kwa sababu news kuna ile tunasema kwamba pre-trading, alafu kuna after news trading. Umeona, kwa hiyo kuna watu ambao wana trade kabla ya news na kuna watu wanao trade baada ya news kutoka. Umeona? Sasa hizi session ndo kama nilivyokuwa nakwambia, ukiendelea kurudi utafanya wewe mwenyewe homework kwa muda wako huo, unaangalia session za London na New York katika pair mbalimbali, unawasha tu indicator ya market session, alafu unaangalia kwenye pair GBP USD, umeona, unaangalia kwamba zinakuwa zina react vipi ikifika tu London session inapoanza, kwa sababu hii hapa indicator inakuonyesha, inakuwekea kabisa michoro, inakuonyesha London session ilianzia kwenye bar hii ikaja ikaishia kwenye bar hii, overlap ilitokea hapa, ziliungana hapa. Umeona, kwa hiyo utajifunza tabia, utakuwa unajua kwamba okay, gold ikifikaga session za London au New York inakuwa inaenda aggressive, inakimbia, kama inashuka inashuka kwa nguvu, kama inapanda inapanda kwa nguvu, kwa nguvu. Sasa ili uweze kufanya huo uchambuzi vizuri sana, ndo tunaingia kwenye hii mada yetu ya leo ambayo nimeplani tu study, ambayo itakusaidia uweze ku master vizuri hivi vitu vinavyoendelea hapo, ambacho tunasema ni market session. Ah, no, sio market session, ni nini?
Market structure.
Market structure.
Huu muundo wa masoko huu hapa, huu ndo utatusaidia sana, na kimsingi yani huu ndo msingi wenyewe, kwa sababu kwenye trading kwanza tunatumia mbinu, ni mbinu kubwa mbili zinazotumika, ni aina ya mbinu. Kuna aina za mbinu ambazo zinatumika, ni aina kuu mbili ambazo ndo mbinu zinazotumika kwenye trading, ambapo aina ya kwanza ni technical analysis, uchambuzi wa kitaalamu, alafu aina ya pili ni fundamental analysis. Alafu kuna aina ya tatu ambao watu wamemodify, unachanganya zote technical na fundamental, unapata sijui business analysis, wanajua wenyewe, lakini kimsingi technical pamoja na fundamental. Technical ndo uchambuzi wa kitaalamu tu, tunatumia tools, tunapima, tunaangalia hizo indicators zinatuambia nini na vitu vinginevyo vingi. Alafu fundamental ndo ule uchambuzi ambao tunaangalia matukio au mambo mbalimbali ya kiuchumi ambayo yanatokea katika nchi tofauti tofauti, lakini hususan zile nchi ambazo zinamiliki major currencies USD, GBP, Euros na nchi kama hizo Japani, wapi huko. Sasa muundo wa masoko yote, yani hii ni somo ambalo ni somo ambalo halibadiliki. Masoko yote kama nilivyokuelekeza, masoko yale ya forex, sijui masoko ya commodity, masoko yao ya index, mfumo ni ule ule, market structure ni ile ile, na mzunguko utakuwa ni vile vile kama ambavyo tunaenda kusoma hapa kwamba market structure ni muundo wa soko, namna jinsi soko linavyotembea, soko linavyo move, kwa sababu soko lina shape zake, lina shape mbalimbali. Ukiliangalia litakuwa limekaa katika muundo fulani tu, utaliona aidha limekaa kama mstatili, limekaa kama duara, limekaa kama vipi, yani lazima liwe na muundo kama ambavyo kitu chochote kile kinakuwa kina muundo au kina umbo lake. Sasa na sisi masoko tunayosoma yanakuwa yana miundo yake. Umeona, na miundo yake imefanyiwa uchambuzi na imekuja kugawanyishwa katika miundo mikuu mitatu. Kuna miundo mikubwa mitatu. Kuna muundo wa kwanza ambao tunasema ni trending market. Alafu tuna muundo wa pili ambao tunasema ni ranging market, alafu tuna muundo wa tatu tunasema choppy. Umeona, hizi ndo aina kuu tatu za masoko. Yaani soko litaenda lakini litazunguka kwenye hizi aina kuu tatu. Umeona. Tunaanza sasa kuchambua aina moja baada ya nyingine, na tutaanza na trending market, na ni rahisi sana. Trending market kama ambavyo jina lake linasema trending, hili ni soko ambalo lina trendi, na kutrendi tunajua kabisa kwamba mtu anaweza akatrendi kwa jambo baya au mtu anaweza akatrendi kwa jambo zuri. Umeona? Na hivyo hivyo hapa kwenye hii aina ya masoko trending market ni kwamba soko linaweza likatrendi kuelekea juu au linaweza likatrendi kuelekea chini, lakini lina trendi. Kwa hiyo trending market imegawanyika katika aina mbili, umeona, za market ambazo tunasema sasa hapa tunapata uptrend market na downtrend market. Kwa hiyo aina ya kwanza kabisa ambayo ni aina kubwa sana, aina ya trending market, masoko yanayo trend inatupatia downtrend pamoja na uptrend. Soko linaweza likatrend kuelekea juu au linaweza likatrend kuelekea chini, ndio pale tunasema bei inapanda ama bei inashuka. Tuje kidogo kwenye chart hapa tuangalie trending market, tunasema kwamba ni soko ambalo lina trend. Ngoja nitoe haya kwanza ma indicator, tushamalizana nayo. Move indicator, twende kwenye time frame hii hapo. Tunasema kwamba trending market ni soko ambalo lina trend, inaweza ikawa linaelekea juu au chini. Kwa hiyo kwa mfano kama hili hapa ni trending market. Hiyo ni trending market kuanzia hapo, sababu soko limetrend kuanzia hapa chini limeelekea juu. Kwa hiyo ni trending market, lakini ni uptrend market, ni aina ya uptrend market, soko lina trend kuelekea juu. Sehemu zingine ukiangalia tena kuna Ya tuitafute na downtrend. Kwa mfano kama hii hapa ni downtrend. Kuanzia imekuja kuishia hapa hii downtrend, lakini kuanzia huku tunasema kwamba soko lilikuwa lina trendi kuelekea chini, hiyo ni downtrend. Kwa unaweza ukarudi mpaka huku, bado still yote hii inakuwa bado ni downtrend. Soko linaonekana lina move kuelekea chini na lime move kuelekea chini. Kwa hiyo uptrend na downtrend ni unaziangalia kwa macho tu na unajua hii ni uptrend, hii ni downtrend, kwa sababu hamna kipimio cha kusema kwamba utapima, ni kuangalia kwa macho tu. Kitu kinachoelekea juu kinaonekana kinaelekea juu na kinachoelekea chini kinaonekana kinaelekea chini. Lakini sasa unaangalia kitaalamu na unazingatia time frame. Hapa ndo tunapoanza sasa ku connect dots, na time frame inahusika sana. Huwezi tu kuliangalia soko kuangalia kwamba hii ni uptrend ama ni downtrend, afu upo kwenye time frame ya 1 minute, ya dakika moja, soko limetrendi kwa dakika moja, umeona limepanda dakika moja, unasema kwamba hii ni uptrend. No, hapo huwa tunazingatia style ya kutrade. Kitu cha msingi sana tunazingatia style ya kutrade, na style ya kutrade tunaizingatia kwa maana ya kwamba mimi ni day trader au leo na trade day trading intraday. Ninachokifanya manake nataka niangalie uptrend ama downtrend inapatikana wapi au ikoje. Naenda kuangalia moja kwa moja kwenye nini, kwenye 4 hours au kwenye one day daily time frame, na ndo naangalia kwamba je, bei ina trend au bei hai trend. Unaona, na kimsingi hii trending unaona kama hapa bei ikiwa inashuka chini, maana yake ina trend kuelekea downtrend. Ngoja tutoe hapo kama hivi, hiyo maana yake inaelekea downtrend, na bei ikiwa inapandisha juu kama hivi, maana yake inaelekea uptrend. Ni simple kama namna hiyo, na tayari ndo maana yake hiyo. Na hii hapa red. Umeona, kwa bei ikiwa inapanda ndio hivyo, unaiangalia kwa macho tu kama hivi ninavyoangalia mimi, naona hii inapanda, hii ni uptrend, na hii inaonekana inashuka, hii ni downtrend, na nipo kwenye time frame ya masaa 4. Ni time frame sahihi kabisa kwa day trader. Umeona, kwa hapa ndo nakuja sana naendeleza hii mbinu, naingiza na vitu vingine na utaalamu mwingine, ili nije nipate entry ya kuingia, ya kuamua kwamba nauza au nanunua. Unaona? Lakini kwa kwanza kwa kuidentify uptrend au downtrend, unaangalia kwa macho na unajua hii ni downtrend na hii ni uptrend. Na hii ni aina kuu ya masoko ambayo trending market ndio masoko yenye hela, ndio masoko ambayo yana hela ndefu, na ndio masoko ambayo unaweza ukahold kwa muda mrefu na ukatengeneza hela nyingi sana ukiidentify soko ambalo lina trend, kwa sababu soko likiwa lina trend, soko lina trendigi kwa muda mrefu. Soko ikiwa kama ni uptrend, yani ina trend inaelekea uptrend, inaweza ikaenda, na hautakiwi kushindana ama kupishana na trend. Umeona, yani hii trend kwa sababu hii ndo tutaitrade sana hii uptrend, trending market kwa kifupi, iwe ni kuelekea chini ama kuelekea juu, kwa sababu ndo kwenye hela. Kumbuka tunataka bei ielekee upande wetu. Kadri jinsi inavyoelekea upande wetu ndo tunavyotengeneza hela, na ili bei ielekee upande wetu kwa muda mrefu zaidi, hilo tukio linakuwa rahisi zaidi kwenye trending market, aidha bei inaelekea chini ama bei inaelekea juu. Umeona hapo unaweza kujikuta unatengeneza hela mpaka unachanganyikiwa. Kila siku ukifungua chart wewe unaangalia, unaona hela inaendelea kusoma tu, inaongezeka. Wewe una kazi yako unapandisha tu stop loss, hela inaendelea kwenda. Kwa sababu nini? Hiyo ndo kazi ya trending market, masoko yanayo trend. Umeona? Lakini sasa ngoja nitawapa hii kodi, ngoja kwanza twende kwenye aina nyingine ya masoko ambayo tunasema ni ranging market. Ranging market ni pale ambapo sasa soko linakuwa halitrendi, soko halipandi wala halishuki, na badala yake linafanya kitu hichi hapa, soko linakuwa linatembea katika level, linatembea katika level. Inaweza ikafika hadi hapo, likaja hadi hapo, likadrop hadi hapa, likaja hadi hapo, likadrop hadi tena hapa, likapanda hadi hapo, lakini linakuwa lipo almost kwenye level fulani.
Umeona, hili ndo tunasema kwamba ranging market. Tutaenda kuona na mfano wake kwenye chati halisi kabisa. Ranging market, soko linatembea kwenye level fulani kiasi kwamba ukipima level ya juu linapoishia na level ya chini linapoishia unapata levels. Umeona, hiyo tutaitambua kama ranging market, yani iandike kabisa hapa ranging market, ambayo hii sasa ni aina ya masoko ambayo ni aina ya soko ambalo bei inakuwa ina trade katika range fulani. Bei inaweza ikatoka 2000, bei yake ya chini inakuwa 2000, ikipanda juu inafika 4000 au 5000, ikishuka chini inafika hadi 1900 au 2000, ikipanda juu tena inafika 4000 au 5000, ikirudi chini inafika 2000 au 1900, hivyo hivyo. Hiyo ndio inakuwa tunasema kwamba bei inatembea katika level fulani, na hiyo tutaiita ranging. Na level yenyewe tunaweza tukachora kama hapa tukapata level hii. Hapa sasa kitu cha kuwa nacho makini, hii ranging sio lazima kwamba bei itembee katika level, yani ndio maana nimekuwekea zigzag, sio lazima ikae hapo, umeona? Ndio maana sijakuwekea hivi, kwa sababu nikikuwekea hivi utatafuta sana mpaka uje upate hivi na hivi, hautopata sokoni. Ranging inakuwa zigzag kama nilivyokuwa nimeweka awali, na nitarudisha tena mfumo ule ule, ila nakuonyesha tu kwamba usitarajie kitu kama hichi. Umeona? Japokuwa hii ndo tunaweza tukasema kama ndo perfect ranging, lakini sasa ranging yenyewe inavyotokea kule inakuwa katika mfumo wa zigzag. Sometimes bei inaweza ikaishia hapa, sometimes bei inakuja inaishia level hii. Hizi vitu vinafanyika kwa ajili ya kuwatrap watu ili market maker watengeneze hela au wale institution trader. Umeona? Kwa hiyo tutaenda kusoma hii mada kwa marefu zaidi kwenye somo moja linaitwa market manipulation. Umeona? Kwa hiyo linakuwa linakaa katika namna hiyo. Ndio maana waga tunapopima sasa hapa level, kitu ambacho tunakiangalia hapa ni tunaangalia tunatumia kwanza hii hapa tool. Tunachora rectangle kama namna hii, tunaitafuta level. Hatuweki mstari kwamba bei ilikuwa inaishia kwenye shilingi 4000 kamili, no. Tunaweka level kwamba bei ya juu ilikuwa inaishia sometimes inaishia 4000, sometimes inaenda 4300, sometimes inaenda 4500, sometimes inaenda 4200, hivyo ndo tunapata level. Umeona? Na chini na kwenyewe tutaweka level yetu vivyo hivyo. Umeona? Hizo level ndo tayari zitatuthibitishia kwamba tupo kwenye ranging market, soko lina move katika level fulani. Umeona? Bei ya chini inaweza ikawa ni inakaribia shilingi 2000, umeona inafika kwenye 2000 au 1900 au 2100, alafu bei yake ya juu ikipanda inafika shilingi 4000 au 4100 au 3900. Umeona, ndio hivyo tunasema, na huwa tunatumia lugha moja tunasema kwamba kwa kipindi hichi buyer na seller wanakuwa wamekubaliana. Umeona, wauzaji na wanunuzi wanakuwa wamekubaliana, lakini hawakubaliani kwa kukaa chini kwa kusaini mkataba au kwa kuongea, wanakubaliana kwa action wanazozifanya sokoni. Buyer wanakuwa wana buy, kila bei ikifika 2000 buyer wanaingia sokoni kwa wingi, wana buy, wanasababisha bei inapanda juu. Na kila bei ikifika shilingi 4000 seller wanaingia sokoni kwa wingi, wana sell, wanasababisha bei inashuka chini. Bei tena ikirudi ikifika shilingi 2000 buyer wanaingia sokoni kwa wingi, wana buy, wanasababisha bei inapanda juu. Na bei tena ikifika 4000 vile vile seller wanaingia sokoni, wana sell, wanasababisha bei inashuka chini. Na process hiyo inaweza ikajirudia ndani ya kipindi fulani, umeona, au katika muda fulani bei ikawa inatembea kwenye ranging ikatuachia ranging kama namna hii. Umeona, watu tuende kwenye chart hapa tuiangalie ranging chap chap, mfano wa ranging. Kwa mfano hii hapa ranging tayari nimeshaiona. Hii ni mfano halisi wa ranging, bei inakuwa ina move kwenye level fulani. Kuanzia hapo nilipoweka highlight, yani kuze kidogo. Hii sehemu ni sehemu ambapo bei ilikuwa ina move, ilikuwa ikishuka chini inafika 1.2505, ikipanda juu inaenda hadi 1.2787, ikashuka chini ikaja 1.2618, ikaja juu ikaja hadi 1.2825, lakini ikawa inatembea kwenye level.
Umeona, hii ni level. Kwa hiyo hapa manake unaweza ukachora level hii ya chini bei ilipoishia na ukasema hii ni support level. Tutaenda kuisoma hii mada vizuri zaidi, ila hapa tuna nawapa umuhimu wa hii level, hii aina tunaoisoma ili tuielewe. Na juu ukachora level tukaiita resistance level. Kila bei ikifika juu inarudi chini ina reject, na kila bei ikifika chini ina reject, inarudi inapanda juu. Na hapo ndipo kuna aina moja ya kutrade ambayo tunasemaga kwamba ndo watu wengi huwa wanaelewa kwamba kwenye trading unachotakiwa kufanya ni kununua bei ya chini na kuuza bei ya juu, na hiyo concept inafanya kazi sehemu hii pekee kwenye ranging market. Kwenye ranging market ukishagundua kwamba bei kwa kipindi hichi inacheza katika level hizi, ikishuka chini inafika hadi 2000, buyer wanaingia wanabuy wanaipandisha, ikipanda juu ikifika 3000 seller wanasell inashuka. Kwa hiyo kwa kipindi hichi inacheza hivi. Sasa na wewe unaweza ukaingia kucheza, kwa sababu kama nilivyokuambia tunawafuata market maker, na ukiona bei ipo imejitengeneza hivyo, sio retail trader yoyote yule, hata tukiunganika hatuwezi kusababisha hata candle moja imove hata kwa hatua moja. Hiyo ni kazi ambayo inafanywa na hao market maker, institution traders, mabenki na makampuni hayo ya trading, ma hedge funds. Umeona, wale ndio wana trade hela nyingi, mahela mengi sana, na wanasababisha movement ya bei inaweza ikamove ikapanda ama ikashuka, na ndio maana wao wana nguvu ya kumanipulate soko, wana nguvu ya kuweza kudanganya sokoni. Wanaweza wakadanganya kwamba tunashusha bei inashuka, ukazani inashuka, ukaingia ukasell, alafu wao wakabadilisha direction wakaipandisha bei. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana nguvu ya pesa. Yaani ni kama vile wameshikilia kwenye kisu, wao wameshikilia kwenye mpini kule, manake wapo katika upande sahihi. Na kinachowafanya wawe wameshikilia mpini ni nini? Ni nguvu ya hela, wana hela nyingi. Chukulia trading ni kama mzani, kuna upande wa kushoto na upande wa kulia, alafu tunapimana sehemu ambapo watakuwa wengi. Umeona, sehemu ambapo uzito utazidi ndio hiyo sehemu ambayo itamuinua mwenzake kwa sababu uzito umezidi. Umeona, sasa hawa market maker au hawa institution traders wao wana nguvu ya pesa, yani wana hela nyingi, na lile soko lenyewe linahitaji hela. Likiwa na hela nyingi, mwenye hela nyingi, kama buyer ni wengi, ninaposema buyer ni wengi au seller ni wengi, inamaanisha kwamba wale wanao place trade, mtu anayebonyeza button. Hata wewe ukishaanza kutrade ukiwa unaenda pale una place trade, una buy, maana yake ume contribute katika namba ya trader wanao buy. Ukiplace trade ukasell, maana yake ume contribute katika namba ya trader wanao sell. Umeona? Kwa hiyo kwa ujumla wake sasa tunasema kwamba ranging market, tusiende mbali sana, hizo ni strategy ambazo tutazifikia muda sio mrefu sana. Umeona? Lakini leo tupo katika kustudy na kuangalia masoko haya, aina za masoko ama aina za market, type of market, ambapo hii ranging market inafaa kununua. Ukisha identify level, unanunua bei ya chini, unauza bei ya juu. Umeona, tutaiendea hiyo mbinu, lakini kwa sasa jua kwamba kuna trending market, soko ambalo lina trend kuelekea juu au linaweza lika trend kuelekea chini, alafu kuna ranging market. Umeona, alafu kuna soko aina ya tatu ambalo ndo hili tunaliita choppy market. Ngoja niandike tu hapa hapa, aina ya tatu choppy market. Hili ni aina ya soko ambalo ni choppy, linakuwa halieleweki. Ni soko ambalo halieleweki kwa maana ya kwamba linataka kufanana kama na ranging tuliotoka kuizungumzia sasa hivi, lakini lenyewe linakuwa halieleweki, lipo shagarabagala, zigzag, yani zigzag yake inakuwa haieleweki kiasi kwamba hata ukisema kwamba naziangalia level, nazitafuta level, labda bei inaishia wapi, katika level gani, hauipati level kwa sababu bei inakuwa inaenda zigzag, ina move kwa ajabu ajabu. Umeona, kwa mfano wa choppy market tunaweza tukaufanya kama hivi. Yeah. Hiyo yeah.
Hiyo tunaweza tukasema kwamba ndo kama mfano wa choppy market. Tutaenda kuangalia na kwenye chart hapo, ila inakuwa haieleweki, ila be careful kwa sababu ukiwa na haraka haraka, usipokuwa makini, unaweza ukaifananisha na ranging na unaweza ukaingia mkenge wa kuidentify ranging, wa kuidentify choppy wakati ukazani kwamba ni ranging, kumbe ni choppy. Kwa hiyo choppy lazima uielewe, inataka kufanana na ranging kidogo, isipokuwa yenyewe haupati level. Level ni nini? Level ni zile sehemu ambazo bei inakuwa imeenda imereject zaidi ya mara mbili. Umeona, tunataka kuona bei imereject sehemu zaidi ya mara mbili. Umeona, sasa ranging sahihi ni hii hapa, bei imeenda imepanda mara ya kwanza, ime reject hapo mara ya kwanza, inarudi hapo ilipo reject. Rejection ni hii na naiwekea duara hapa. Naposema rejection, bei ime reject, namaanisha hichi kitu, bei imebadilisha direction, bei imebadilisha uelekeo. Hiyo ndo rejection. Sasa ili ranging yetu iwe sahihi, tunataka tupate rejection, multiple rejection, rejection zaidi ya mbili. Umeona? Na rejection zaidi ya mbili katika situation kama hiyo ndo tunaweza inarudi tena, unaona huku chini inakuja tena ina reject tena, tunapata rejection nyingine chini, alafu inarudi tena. Kumbuka ilisha reject mara ya kwanza katika hii level, inakuja tena katika the same same level, inafanya rejection tena, inarudi tena hapa tena chini. Umeona, kisha rudi tena hapa katika ile ile level ambayo iligeuka chini, ili reject, ilibadilisha uelekeo ikarudi juu, inabadilisha tena uelekeo kwa mara nyingine, ina reject, inarudi juu, inarudi tena hadi katika level ile ile ambapo before ili reject. Umeona, huu mtindo ndo tunasema kwamba hii ni perfect. Tunapata hizi hapa, yani ziweke multiple rejection, bei ime reject katika level fulani zaidi ya mara mbili. Hiyo level inakuwa ni muhimu. Kwa nini ina reject hapo? Hapo kuna seller, either seller wana sell kama ina reject kurudi chini, either seller wana sell au either buyer kama ina reject kupanda juu kama hivi ninavyoweka chini, maanake hawa ni buyer wana reject, wanakataa bei isiendelee kushuka, wanaipandisha, lakini wanakataa kwa kutrade. Umeona? Kwa hizo ndo rejection na tutadili nazo sana. Kuna mbinu moja inaitwa demand and supply, ndo inadili na no, support na resistance. Support and resistance inadili na hivi vitu multiple rejection na vitu kama hivyo. Umeona, lakini hii sasa ndo perfect ranging, perfect ranging. Ijapokuwa haiwezi kuwa hapa sababu hii si bei moja.